Ukikataliwa unajiita Mbajuni. Sasa haitoshelezi kuwa Mbajuni ndio Mswahili, au mpaka Waswahili wawe na kabila Waswahili na Wabajuni wawe nao mbali. Sasa haya hili vipi? Kwa sababu hakuna anayepigania katika hawa wawakilishi tunawaita viongozi au watu gani, watu wasomi tunao hao watu nini, kwa nini hawapiganii kwenye dola hii yetu kuhakikisha kwamba hatuwapi kura mpaka mtukubalie kuwe na kabila hili, na mnasema ushahidi unao na kila kitu tunacho. Kwa nini tuna watu wanakuachia wewe au familia yako? Sheikh Abdullahi nimemsikia akizungumza kwenye hutuba zake na wengi haswa kina marhum Cheragdin, Sheikh Abdul Latif hapa namuona, hao ndio wana, lakini kwa nini ni famili moja au mbili? Lakini tusiwahusishe hawa viongozi wetu wapeleke haya madai yetu kwa serikali, ambapo ndipo panapomata, hapo ndipo tutapata haki zetu. Tusitosheke kwamba kuna Wabajuni basi sasa tumekuwa tukikataliwa huu tunajitia Ubajuni, tukikataliwa Ubajuni tunajitia Udigo. Sasa hapo ndio nasema pia uzungumzie.
Kwa hakika swala zuri sana, kwa sababu kimsingi si swadfa hali kuwa hivi ilivyo, haikuwa hivi kwa bahati mbaya. Na naomba kila anayenisikia hivi sasa popote alipo ajue kwamba hili jambo lilipangwa kwa kuwa iwapo yaweza kuthibitika kuwa huyu ndio Mkenya halisi, huyu Mswahili yuko kwa muda mrefu kuliko Wakenya wengi, na ikawezekana kumfikia Mswahili akajitambua yeye hivyo, itakuwa rahisi kumshawishi huyu mtawalie mambo yake. Sasa mambo haya yampikwa vizuri na Waingereza na masultani, na wakawahusia waliotoa utawala kwa katika watu wote, huyu mtunge sana huyu Mswahili. Kisha ndio kukapikwa hayo mambo ya kuwa tukubalishwe mpaka sisi wenyewe kwa sisi watu wanaharamu wa mtu fulani na mtu fulani. Natumia neno mwanaharamu kwa sababu sidhani kama palipita ndoa wakati huo, na kama mtu ana cheti cha wakati huo walipotuzaa sisi kama wanaharamu atoe. Ingawa sikubali hiyo, lakini naipeleka kifikra vile watu wanavyotaka iwe. Umenifahamu?
Naam.
Sasa Mswahili mwenyewe hajafahamu kwamba yeye ni tishio na watu wampangia wakimpangulia mambo ili asiweze kujitambua. Na sisi kwa hiari yetu tushakubali, kwa sababu ya kutokubali kukubaliana. Sisi tumkubali kutokubaliana.
Naam.
We have agreed to disagree. Sasa unaona akenda atakwenda kama Bajuni, akikubalika yeye kwa mbunge wake hawezi kuja hata huko akwambia Habib Swaleh, sisi bwana tuenda kule tuweza kuandamana. Atakwenda pekee, utashtuka gazetted kwa ukiwa basi wewe atakajiita jiite Bajuni au Swahili Shirazi. Sasa haijulikani Swahili Shirazi ni nini.
Sahihi.
Unifahamu?
Naam.
Alafu ukiangalia kwenye kundi hata la census katika Waswahili kuntua majina ambayo sio Waswahili. Na Mswahili mwenyewe ndio narudi pale pale, wale intellectuals miongoni mwetu si wale intellectuals waliokuwa miongoni mwa wazee wetu. Intellectuals wakati wa wazee wetu walikuwa wakitanganyika na watu wakinywa kahawa, wakicheza madurafu, madumna, wakikaa wakiweza kujua jamii enda vipi na yapotea vipi, wakirudisha kwenye hali. Ndio kukapatikana kina Sheikh Abdullahi, kukapatikana kina Mwalimu Abdulatif Abdallah. Hawa wampata cream ya wazee walikuwa Makererians, lakini wakawa hawakuwapa nyongo, hawakuwapa maungo jamii zao, walikuwa bado wamo kwenye jamii.
Naam.
Tofauti na leo sisi wasomi wetu kila mmoja ajaribu kukimbia awe mbali, hata kitafashi za mitaani ataombwa, atakuwa watu wamsumbua. Kwa hivyo yeye atakwenda kama mahali mbali, hamwezi kumfikia mpaka upange safari kwenda.
Naam.
Na wale wale sisi bado tukiwaona huwa tuwapenda, kama unavyonisikia kwenye redio nikisema, aweza pita na gari tinted akapiga honi, we hujui yumo au hayumo, ukajibu wa alaikum salam, yani fakhri kwako kujibu honi ya gari ile, na yule hakutoa salamu, ampiga honi.
Naam.
Lakini wewe ukabili wale kupita, alafu ukajifakhirisha kwa wenzako, mheshimiwa hawezi kupita bila kuniamkua. Kumbe dereva tu yule ampiga honi na wewe ujibu salamu.
Sahihi.
Sasa tumfika kiwango hicho. Na hivi sasa hivi mimi nazungumza na nyinyi mitaani, yani asilimia kubwa sisi majumba yetu utajua tu hii nyumba Mswahili, mabamba ya Nkutu, nyumba Intundu, nde kuntaka, utajua hapa Mswahili. Bandugu zetu hao waliokuja wenzetu wao wamejijumba ghorofa 6 na 4. Wewe na mimi na Zahuri tunteta, inauzwa nyumba ya vitovu vyetu na majosho yetu, bora tugawanye, kila mtu ani yake. Wewe usimama Shanzu, mimi ninajenga Mtwapa, Zahuri huyu yuko Tiwi.
Sahihi.
Sasa mbaki ukipita, mimi nazaliwa hapa. Wengine washauza zinkwisha, sasa wabakia mimi kwetu ni hapa, sisi hapa kitovu, lakini wakaa nyumba ya kupangisha. Sasa hii hali ndio hali ambayo yataka kuamka, lakini kuamka kwenyewe si kwa chuki, si kwa kutukana watu, si kuwashajiisha wenzetu wachukie watu wengine. Ni kuamka kama watu wastaarabu, waadilifu, wenye maadili, wenye dasturi, tuweze kuzungumza sisi wenyewe, tuwe twakutana, twazungumza, twajipanga namna gani tutakwenda. Hatuna haja ya siasa kamwe, ikiwa tuweza kuenuka wenyewe kama hao Mabohora, Maismaili, Maithnashari, wale hata hawaangalii siasa, bali siasa ya wataka wao.
Naam.
Sasa nauliza kila siku Habib Saleh, kama kubuni hii fikra hatuwezi, basi hata kuwaigiza pia wale hatuwezi.
Naam.
Wana skuli zao, hospitali zao, estate zao, kila kitu chao. Hatuwezi hata kwenda tukawauliza, jamani, mwapangaje, hebu tufundisheni na sisi.
Naam. Sasa jambo hili upande wetu sehemu ya Kenya matatizo ni kama hayo. Isitoshe sasa upande wa Tanzania hii siasa hawa wana CCM, Nyerere katika ndio kiongozi wao, wameweka kwamba Mswahili ni kila anayezungumza Kiswahili na mtu mweusi wanamuita Mswahili. Waswahili wana lugha yao, wana mila zao, dasturi zao, vyakula vyao, architecture yao, wana kila kitu chao. Lakini sasa Msukuma na Mdengereko, Mnyamwezi utamhitaji Mswahili? Sasa yeye akizungumza na spichi zake, bwana, utamsikia Mswahili asema hivi Mswahili, kumbe hakusudii Mswahili. Mswahili tunaomjua sisi, anakusudia mtu mweusi ndio anamuita Mswahili. Sasa hili hata hapa Uingereza wanaotoka TZ huko, Mjamaika Mkaribian anapeleka basi, wananiambia kuna Mswahili pale kwenye dirisha, labda nikienda kule naona Mjamaika. Ala, sasa Mjamaika atakuwaje Mswahili? Ni kwa sababu mweusi tu. Mimi nafurahi mtu ananiambia kuna Mswahili, nikienda pale nikiona asalamu alaykum, kumbe Mjamaika. Sasa haya wamekuzwa na hii kasumba ya kutoka Tanzania, mtu mweusi ndio Mswahili. Sasa itakuwaje Mnyamwezi awe Mswahili na ana lugha yake ya Kinyamwezi? Mdengereko ana lugha yake ya Kidengereko. Mswahili hana lugha nyingine, lugha ya mama ndio hiyo. Anakanga kama Mswahili, anapika kama Mswahili, ana sell the dhows kama Mswahili, anafanya vitu vyote kama Mswahili. He sells, ana majahazi ya kusafiri nje. Sasa Mswahili wamemweka kwenye daraja, hana thamani tena, si Mswahili, ni Mtanzania tu kawaida. Ukienda kule utastaajabu, ukiwa umetaka kidogo huitwi Mswahili. Yule
Ndio nakwambia hata huku kwetu Habib Saleh sasa hivi ukiwa mtu mrongo huo utaambiwa wewe usilete Uswahili.
Naam.
Ukiwa ni mtu una adabu, da, mambo ya Uswahilini hayo. Lakini sasa swala larudi pale pale, we Mswahili mwenyewe ushajieleza dasturi zako nzipi? Ikiwa wewe mtoto wa kike aweza kutoka na leso moja akaenda paka dukani, na wewe Mswahili siku hizi pia umfika, na wewe pia waweza kutoka na leso moja ukaenda dukani, tofauti iko wapi sasa?
Naam.
Wewe najua Habib Saleh au Zahuri tulivyolelewa, pakaingia mgeni huwezi kutoka kifua wazi ukaja sitting room kukaa naye,
Naam.
takubidi mwambie bi mkubwa au kama dada au mama, nipe shati au nipe fulana yangu.
Naam.
Lakini sasa hivi kuna watu Ambao kila kitu chake ni kama chako wewe, lakini tabia zake, dasturi zake si zako wewe.
Mm.
Aweza toka na tauli akaenda dukani mita 100 akaenda kanunua kitu, tauli tu, hana kitu juu.
Mm.
Sasa Mswahili wa kisasa hawezi kufanya hivi.
Mm. Naam.
Lakini sasa na sisi badala ya kujivunia ile uswahili wetu, sisi pia siku hizi tunashika tabia hizo. Waweza toka ukaweka shati begani ukawa tokwa na mijineno ambayo si hadhi yako,
Mm. Naam.
na watoto wadogo wakusikia, alafu wataka kuheshimu vipi sasa kesho?
Mm.
Kwa hivyo hili ni jambo moja. La pili, sisi wenyewe hatujapanga taasisi ya, kwa lugha ya Kiingereza nasema ya kucounter, mbadala ya hayo yasemwayo, ikawa no watakajua Uswahili twende huku kakuonesha. Sasa mtu aje mahali kama reference point yako, mahali pa kurejelea sasa kwa okay, wataka Uswahili ni huu hapa, viko wapi?
Mm.
Hata hayo ya kuelezwa yanayoelezwa mengi yanaandikwa na wasio sisi.
Mm. Mm.
Sisi tuliandika lini kuhusu sisi wenyewe? Na ndio hapo uliponiuliza awali, kwa nini tuwatia wewe na Sheikh Abdullahi na Mwalimu Abdulatifu.
Right.
Sisi hatukuatiwa, sisi ni powerhouse of resistance and change.
Mm.
Sisi mlangoni ni powerhouse ya resistance na change.
Mm. Naam.
Akiondoka Sheikh Abdullahi ankuja Mwalimu Abdulatifu, akiondoka Mwalimu Abdulatifu mimi na practice natukua mimi, na inshallah akiondoka mimi atakuwa kwa mwingine atazuka kwenye ukoo huu.
Tayeb. Eh.
Na ni kwa sababu ni nini? Ni kitu cha umma.
Eh.
Suala ni kuwa kwa nini wenzetu ambao wajimakini wao pia mvanati huku hawana moyo na fikra kama hiyo.
Mm. Mm. Naam. Inshallah na mzee wako Mungu ampe umri tuwe naye, japokuwa hahutubii tena, lakini fikra zake tunazipata kupitia kwako.
Amen.
Sheikh Abdul Latif yuko vile vile ni jina lenu likubwa kwa sababu kazi mnayofanya tunawapa hongera inshallah. Sasa pengine
Shukran sana. Na yeye mwenyewe yuko hapa mzee, hivi nakaa naye mimi mzee asikiza.
namuona hapa, namuona mwalimu wangu, yeye ndiye alikuwa chairman wetu hapa, ametuongoza.